Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika mfululizo wa vipindi vyako hivi vinavyohusiana na saumu, tukiwa bado tuko kwenye kipengele cha itikafu ambacho insha Allah tunaendelea nacho. Kipengele cha leo katika itikafu ni mambo yanayoharibu itikafu. Mambo yanayoharibu itikafu. Ma yufsidu al-itikaf wa ma la yufsiduhu. Mambo yanayoharibu itikafu na yale yasiyoharibu itikafu. Katika mambo ambayo yanaharibu itikafu, jambo la kwanza kabisa ni kutoka msikitini bila, kwa mwili wako wote bila udhuru. Kutoka msikitini mwili mzima bila udhuru wowote, kwa sababu imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa kichwa chake kwa nyuma hivi kwenye dirisha la nyumbani kwake, baadhi ya wake zake wakiwa wanamchana nywele wakiwa yuko kwenye itikafu. Hii kwa maana kichwa kitakuwa kimetoka kidogo nje ya msikiti, lakini hajatoka mwili mzima. Ndio maana hapa wanawazuoni wakasema atakayetoka mwili wake mzima, mwili wote utakuwa umetoka nje ya msikiti tena bila udhuru. Wanasema kwamba man kharaja min mu'takifihi fil masjid, yoyote atakayetoka kwenye sehemu yake aliyokaa itikafu msikitini, lighairi haja, bila haja yoyote, wala dharura wala dharura wala birri wala wema, yani anatoka kwa ajili ya wema umira bihi, ambao ameamrishwa kuufanya, au nudiba ilaihi, au ambao umependekezwa kwake kuufanya, batala itikafuhu, itikafu yake itabatilika. Kwa maana lau mtu atatoka kwa dharura au kwa haja, kwa mfano msikitini vyoo viko vimeachana na msikiti, akatoka nje kwa ajili ya kwenda uwani, au wakati mwingine vyoo vya misikiti mingine vinakuwa si vizuri, mtu akaamua bwana, ngoja nitoke nende zangu nyumbani kwangu nikajisaidie nirudi, au niende sehemu ya karibu hapa nikajisaidie nirudi. Hizi zote ni haja. Dharura ni dharura, mtu anaweza akawa mgonjwa, yuko msikitini kwenye itikafu akiwa akaumwa, huyu ni lazima atoke, huyu ni dharura, anaweza akatolewa akapelekwa msikitini, akapelekwa hospitali, akatibiwa, akarudi. Wala mtu akawa hakutoka kwa wema ambao amelazimishwa kuufanya. Kwa mfano, kuna haja ya mamake mzazi, ya babake mzazi, anatakiwa aifanye, Au hata kwenda tu kwamba kuona kwamba mimi siwezi kukaa siku zote hapa msikitini bila kumuona mzazi, akaenda kwenda kwa ajili ya kumsalimia mzazi wake tu na kurudi. Huu ni wema ambao mtu ametakiwa kuufanya kisheria. Akitoka kwa mambo mengine yasiyokuwa hayo tu, kajitokea tu, huyu basi itikafu yake itakuwa imebatilika. Mtu amekaa itikafu afu anasikia mpira unatangazwa huko, mara goli limeingia, hajui ni timu gani iliyofunga, pengine ni timu yake, mbio akatimka kwenda kujua, huyu itikafu yake itakuwa imeharibika. Naam, kutoka baadhi ya mwili kama tulivyosema ni jambo ambalo halina tatizo wala haliharibu itikafu, na hii ni kwa makubaliano na wanawachuoni wote, na ushahidi ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Mama Aisha akielezea kwamba alikuwa akimchana Mtume sallallahu alaihi wasallam nywele zake kwa kupitia kwenye dirisha, akiwa Mtume akiwa msikitini, Aisha akiwa nyumbani. Katika mambo ambayo yanaharibu saumu ni kufanya tendo la ndoa au kujitoa mbegu za uzazi. Kujitoa mbegu za uzazi kwa makusudi au kufanya tendo la ndoa ni haramu mtu akiwa kwenye itikafu kufanya jambo hilo, na itikafu yake itakuwa imeharibika. Mtu atauliza inakuwaje, na maana mke atakuja msikitini sijui vipi, yani kuna mambo kama hayo. Lakini tumezungumza hapa kwamba mtu anaweza akatoka kwa haja au dharura. Mtu anaweza akapigiwa simu, bwana mtoto wako anaumwa huku vibaya mno, na amekaa itikafu, anaweza kutoka kwenda kumwangalia mtoto wake.
Sasa kafika, kamuona mke wake kapendeza, basi ile kusalimiana salimiana mambo yakaharibika, huyu itikafu yake itakuwa imeharibika, kwa maana kwamba ni jambo linawezekana kutokea swala kama hilo. Au mtu hapo hapo msikitini amelala akafanya fanya upuuzi wake mpaka akajitoa mbegu za uzazi kwa makusudi, hapo itakuwa itikafu yake imebatilika. Mtu ambaye amekaa yuko kwenye itikafu, kafanya vitu vyake msikitini vya kiibada, akaona ngoja nimechoka kidogo, nipate usingizi. Pata usingizi, kaota anafanya tendo la ndoa, katokwa na mbegu za uzazi, amepata janaba. Huyu inabidi tu atoke akaoge, arudi msikitini, itikafu yake bado haijaharibika kwa makubaliano na wachuoni wote. Mtu kugusana na mke wake kwa matamanio, yani sio kugusana kwa mfano kukumbatiana, kubusu na nini na mambo kama hayo, lakini kwa njia ya matamanio, hili jambo linakatazwa, kufanya jambo lolote la kimapenzi na mkeo ukiwa kwenye itikafu. Na hilo ni vile vile ni makubaliano ya wanachuoni wote wa Kiislamu. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, msifanye nao mambo yale ya kimapenzi na hali ya kuwa nyinyi mko kwenye itikafu, mmekaa itikafu misikitini. Maanake mke anaweza akaja msikitini labda kuja kukusalimia, ikawa tena hapo mnashikana shikana, hiyo haitaruhusiwa na itikafu itaharibika. Turuul haidha wan nifas ala almu'takifa, kutokewa na hedhi ama nifasi kwa yule mwanamke aliyekaa itikafu. Kwa sababu hedhi na nifasi vinamharamishia mwanamke kukaa msikitini. Kwa hiyo itikafu itakatika kwa kutokewa na mambo hayo muakkatan, itakatika kwa muda wala haitobatilika. Fa idha tahurat fa innaha tarjiu ila almasjid alladhi kana ta'takif fihi wa tabni ala ma madha min itikafiha. Hedhi ikishakatika atarudi msikitini aje aunganishe itikafu yake katika zile siku zilizobaki, kwa maana zile zilizotangulia na zile zilizobaki ataunganisha. Kwa mfano mtu kanuia itikafu akae mwezi mzima, lakini yeye ni mwanamke, amekaa siku ya kwanza mpaka afika siku ya 15 ikatokea hedhi, anatakiwa kutoka msikitini aende zake nyumbani, atakaa kwenye hedhi yake mpaka amalize. Akishaoga anarudi zake msikitini. Alikaa siku 15, atakaa tena siku 15 kukamilisha mwezi mmoja. Na msimamo huu ni msimamo wa jamhuri ya wanaochuoni. Turuul ighmai wal junun, kutokewa na wenda wazimu au kuzimia. Mambo mawili haya yakimtokea mtu ambaye kwenye itikafu, itikafu itakatika. Fa inafaka bana ala itikafihi, akili zikirudi ataendelea na itikafu yake pale alipoishia. Na hii pia ni msimamo wa kundi kubwa la wanaochuoni wa Kiislamu. Kurtadi, kuna haribu itikafu. Mtu amekaa itikafu afa akafanya jambo au akasema neno la kumtoa kwenye Uislamu kwa makusudi, basi huyu mtu atakuwa itikafu yake imekatika, na hiyo ni kwa makubaliano ya wanaochuoni. Nadhiri ya itikafu, hukumu yake. Mtu ameweka nadhiri kwamba bwana, mimi likitokea jambo fulani nitakaa itikafu siku 10 au siku 3 au siku 4. Nini hukumu yake? Hukumu yake ni kwamba ni lazima kuitekeleza hukumu hiyo, na hii kuitekeleza nadhiri hiyo, na hii ni makubaliano ya wanaochuoni wote. Ama kuweka nadhiri kwenye misikiti mitatu, nini hukumu yake? Atakayeweka nadhiri kukaa itikafu kwenye moja katika misikiti mitatu, basi ni juu yake kutekeleza nadhiri yake hiyo. Mtu aliyeweka nadhiri kukaa itikafu kabla hajasilimu, yani kabla mtu hajasilimu alisema mimi nikishaingia kwenye Uislamu nitakaa itikafu siku 30, basi huyu anasema fayajibu alwafa'u bihi baada islamihi, itamlazimu yeye kuitekeleza nadhiri yake baada ya kusilimu kwake. Wa hadha qawlu dhahir wa huwa qawlu ahli dhahir wa huwa riwaya an Imam Ahmad na wengineo. Hii ni kauli ya baadhi ya wanaochuoni ambao wanajulikana kama Ahlu Dhahir, madhhabu ya Ahlu Dhahir, na riwaya ya Imamu Ahmad. Wengine hawaoni kwamba kuna ulazima kwa sababu hakuwa anapaswa yeye kufanya jambo lolote nje ya Uislamu. Mtu ambaye ataweka nadhiri akasema kwa lugha ya Kiarabu kwamba anaweka nadhiri, likitokea jambo fulani, alayya an a'takifa yawman, lazima kwangu mimi nifanye nikae itikafu siku moja, akatumia neno yaum. Katika lugha ya Kiarabu kuna tofauti, yani jina la siku linatofautika kati ya yaum na laila. Akisema yaum maana yake atakaa mchana tu peke yake. Akisema yaumun wa laila ndio atakaa siku nzima masaa 24. Sasa sijui kwenye Kiswahili inakuwaje? Kiswahili tunasemaje? Tukisema siku inaingia na usiku wake au ni siku inakuwa ni mchana peke yake? Hili ni jambo la turudi kwa wataalamu wa lugha ya Kiswahili ili tuweze kupata hukumu ya kisheria hapo. Angalieni, kila fani ina mchango wake katika sheria. Hukumu ya kulipa itikafu. Mtu aliyekaa itikafu ya sunna alafu ikabatilika au akaibatilisha itikafu yake kwa kuingia baada ya kuianza, ni sunna kwake kuilipa, wala sio lazima. Mtu amekaa itikafu ya sunna sio ya lazima. Itikafu ya lazima kama itikafu ya nadhiri vile. Ameweka nadhiri, hii ni lazima. Hii akianza ikivunjika lazima ajailipe. Lakini amekaa itikafu ya sunna alafu akafanya jambo la kuiharibu, ni sunna kwake kuja kuilipa itikafu yake na wala sio lazima. Ama mtu ambaye ameweka nadhiri kisha akaikata nadhiri yake na akaiharibu, ni lazima kwake kuja kuilipa itikafu yake hiyo ya nadhiri kama tulivyosema. Ama kulipa itikafu ya wajib, kumlipia maiti. Man mata waqad nadhara qabla mautihi al-itikafa falam ya'takif faqad ikhtalafa ahlu al-ilmi hal yustahabbu liwaliyihi an yaqdi hadha al-itikafu au la. Jambo hili wanaochuoni wamekhtalifiana kwamba mtu aliweka nadhiri kwamba atakaa itikafu, halafu hakukaa itikafu akafa, je, wali wake tabidi amkalie itikafu? Kauli mbili za wanachuoni katika masala haya. Kauli ya kwanza, la yustahabu liwalihi an yaqdiyahu, yani si sunna, haipendezi kwa wali wake kumlipia. Wayutimu anhu in awsa, na atamtolea kibaba kama atahusia kufanya hivyo. Hadha madhhabu aljamhur alhanafia walmalikia washafiia. Jambo hili au msimamo huu ni msimamo wa jamhuri ya wanaochuoni, kundi kubwa la wanaochuoni ikiwemo madhhabu ya Hanafia na Malikia na Shafiia. Kauli ya pili, yustahabu liwalihi an yaqdhiya hadha al-itikaf anhu. Kauli ya pili ni kwamba ni sunna kwa wali wake kumlipia itikafu yake hii, na haya ndio madhhabu ya Imamu Ahmad bin Hanbal, na pia kauli moja katika madhhabu ya Imam Shafi'i, na imechaguliwa kauli hii na Ibn Uthaymeen. Mambo ambayo ni sunna kuyafanya kwa mtu ambaye amekaa itikafu. Jambo la kwanza wakati. Jambo la kwanza ni jambo la wakati. Wakati gani ni wakati gani unapendeza zaidi kukaa itikafu? Afdalu litikafu zamanan huwa fi Ramadhan. Itikafu bora kwa wakati wake ni itikafu inayokaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa akaduhu fil ashri al-awakhir, na inayosisitizwa zaidi katika hiyo Ramadhani ni siku 10 za mwisho katika hiyo Ramadhani. Ama kuhusu sehemu, afdalu amakin litikafu huwa almasjidul haram, eneo bora kabisa la itikafu kuliko sehemu zote ni msikiti mtukufu wa Makka. Thumma yalihi almasjidu nabawi, kisha unafuatiwa na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Thumma almasjidu alaqsa, kisha msikiti wa Bait al-Maqdis kule Palestina. Thumma almasjidu aljami, kisha msikiti unaoswaliwa Ijumaa. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyya alarbaa, na mtazamo huu ndio makubaliano ya wanaochuoni wa madhehebu yote manne.
Alishtighalu bilqurbi wattaa, kujishughulisha na ibada na taa mbalimbali wakati wa itikafu ni katika mambo ambayo yanapendeza, ni sunna kuyafanya kwa mtu ambaye anakaa itikafu. Yustahabu lilmu'takif an yashtaghila bilqurbi, ni sunna kwa mtu anayekaa itikafu kujishughulisha na mambo yanayo ya ibada ambayo yatamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kusoma Qur'ani, kuleta dhikri, kuswali swala za sunna katika nje ya wakati ambao ni haramu kuswali. Kuna nyakati ambazo Muislamu haruhusiwi kuswali swala za sunna zisizokuwa na sababu na mfano wa ibada hizo. Na wanachuoni baadhi yao wamesema ni makruhu mtu kujishughulisha kusomesha elimu na kubishana na kuandika hadithi, kukaa na wanawachuoni na mfano wa mambo hayo katika ibada ambazo la yakhtassu naf'uha bihi, ibada ambazo manufaa yake si ya peke yake, kwamba hayamhusu yeye peke yake. Lakini ukiangalia mtazamo huu uweze kuona kwamba hauna nguvu sana, kwa sababu hata kusomesha elimu bado ni amali njema, ni qurba, inamkurubisha mtu kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anapata thawabu. Hata kama kuna watu wengine watapata thawabu, sawa. Ama swala la mabishano haya, kweli mabishano sio mazuri. Labda itokee kwamba mtu anawaharibu watu itikadi zao na imani zao mbele yako upo. Kwa mfano wewe utakuwa umekaa itikafu, kuna mtu amekuja akapewa nafasi msikitini, anasema maneno ya batil, anawavuruga watu. Hii kwa kusema kweli ni wajibu kwako wewe kumkataza kama hakuna mtu mwingine wa kuweza kumjadili na kumkatisha hayo anayoyafanya. Kwa hiyo kusema kwamba ni makruhu vitu kama hivi, yani fihi nadhar kidogo, lakini sababu waliosema ni wanawachuoni, basi inshallah tunayachukua kama yalivyo, lakini katika kuyafanyia kazi tutachukua yale ambayo tunaona yana ubora zaidi. Jambo jingine katika mambo ambayo Muislamu hatakiwi kuyafanya katika itikafu, anasema yahrumu samtu ala almu'takif in fa'alahu qurbatan wa tadayyuna, ni haramu kwa mtu aliyekaa itikafu kukaa kimya ikiwa kimya hicho atakichukulia kwamba ni ibada na ni jambo la kumkurubisha kwa Mungu. Kwamba wewe unaamua kukaa itikafu tena katika nia yako kwamba utakaa kimya huzungumzi na mtu. Hiyo ni haramu. Hakuna itikafu ya namna hiyo. Bali unatakiwa katika itikafu ufanye vitu, soma Qur'an, leta dhikri, na ikitokea mtu anakusemesha sema naye, bora tu hiyo ni maneno ambayo hayatakuvurugia malengo yako ya itikafu. Sababu wakati mwingine kuna watu wengine bwana wana matatizo ndani ya msikiti, amekuona anakujia huu bwana, vipi jana umesikia jamaa amepigwa 4. Sasa haya, mwambie bwana sikiliza, mimi niko kwenye itikafu bwana. Au si lazima pia mwambie bwana mimi niko mashughuli, hizo habari hizo ngoja tukitoka nje huko. Jambo jingine katika mambo ambayo mtu mwenye itikafu anatakiwa kuyafahamu anayekaa itikafu ni kwamba inafaa kwa mtu aliyekaa itikafu kufunga ndoa. Kufunga ndoa hapo hapo msikitini kwa ajili yake yeye mwenyewe au kwa ajili ya mtu mwingine. Yaani yeye ndiye anayefunga ndoa au yeye ndiye anafungisha ndoa. Hili jambo halina tatizo kwa mtu ambaye amekaa itikafu. Haya ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, kwa uchache ndio baadhi ya sheria za kukaa itikafu. Na itikafu ni ibada moja katika ibada ambazo yani zimesahauliwa sana, tumezisahau Waislamu. Utakuta itikafu haikumbukwi ila mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kweli ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itikafu inasisitizwa zaidi, na kama tulivyoona kwamba katika siku 10 za mwisho inasisitizwa zaidi, lakini itikafu inaweza ikakaliwa wakati wowote. Na alhamdulillah bado mpaka leo watu wapo ambao vijiwe vyao ni misikitini. Yani mtu kuna watu akishatoka kazini hana sehemu ya kwenda, sehemu yake ni msikitini. Yani akisharudi nyumbani kwake akaona watoto wake akawasalimia nini, akala, apata chakula akala, moja kwa moja anajiandaa anarudi zake msikitini. Anaweza akapata hapo magharibi, isha, akimaliza hapo anaweza akawa na wenzake wawili watatu akapiga story kidogo, mpaka akirudi nyumbani saa 3, saa 3:30. Kuna watu ni kawaida yao hii. Kuna watu wengine kutokana na shughuli zao kuwa labda ni zinawaruhusu, Masaa 12 yuko msikitini. Yaani utamkuta eneo la msikiti, mara kaenda huku, mara karudi huku, mara kaenda huku, mara karudi huku. Sasa wakati mwingine mtu anapoteza muda wote huu, halafu hakuna anachokifanya zaidi ya swala tano, anaingia na swali anatoka, anaswali anatoka, anaswali anatoka. Ndugu yangu, unapoteza fursa. Kama shughuli zako za kutafuta riziki ziko eneo la msikiti hapo, kiasi ambacho unaona kwamba ukikaa itikafu itakukosti kwenye shughuli zako, hili ni jambo jingine. Lakini kuna wakati mwingine ndugu yangu Muislamu, hakuna tatizo hilo. Pengine hata kama una biashara eneo la msikiti, lakini kuna watoto wako, kuna mkeo kwenye biashara, hebu tia nia itikafu masaa mawili msikitini. Unaharibikiwa na nini? Kuna wale watu ambao pia wana kawaida alhamdulillah ya kusoma Qur'ani msikitini. Yaani baada ya swala kuna watu huwa hawatoki ovyo ovyo. Baada ya swala ukuta mtu anakaa masaa yake mawili matatu yuko ndani ya msikiti anasoma Qur'ani. Wakati mwingine mtu analala tu, wakati mwingine mtu amekaa tu ametulia tu. Sasa hatuwezi kuwasema kwamba hao wote hawafanyi itikafu, lakini tunawakumbusha kama mtu atakuwa anaweza kukaa, anapata muda kukaa msikitini kiasi hiki, basi tunakumbushana, jamani, nuieni itikafu kwa wale ambao hawanuii. Nuie itikafu katika hicho kipindi unachokaa hapo msikitini. Wewe fikiria tokea unaingia kuswali mpaka umalize, mpaka uje ukae, alafu pengine masaa yako mawili matatu umekaa tu msikitini hivi, au pengine umetoka kwenye shughuli zako umechoka, unaamua kulala. Nuie itikafu ndugu yangu, hata huo usingizi inshallah utakuwa unaingia katika sehemu ya ibada. Kwa hiyo mimi nawahusia na kuwahusia, najihusia mimi mwenyewe na kuwahusia wenzangu kwamba ibada ya itikafu tuihuishe. Na lile swala la mikutano misikitini ambalo tunaita itikafu, basi wahusika wa mikutano ile na wao wamwogope Mwenyezi Mungu, wawakumbushe watu. Ikiwezekana kabla ya shughuli ile iliyo watu ambayo ndio sababu ya kuitwa watu msikitini pale kwa ajili ya hiyo itikafu, kuwe na mada japo dakika 10 tu ya kuelezewa itikafu na namna yake na sheria zake zile za msingi, na kukumbushwa watu kwamba jamani, sasa sote kila mmoja anuie itikafu, tuingie kwenye itikafu. Hata ile mazungumzo yetu yakianza, kama ni mawaidha, kama ni mazungumzo mengine ya kawaida ambayo kwa manufaa ya Waislamu, wawe watu wako ndani ya itikafu. Hii itapendeza, utawafanya watu kukaa kwao msikitini waondoke na faida lukuki, kwa sababu wamekaa msikitini, wamesikiliza mawaidha, wameswali, wengine wanaswali tahajjudi, itikafu wamepata kheri za mawaidha mbalimbali, pengine wamekumbushwa katika mambo ya dini yao, mustakbali wa dini yao. Mtu anaondoka pale ana ufahamu, ameamka katika dini yake, lakini ana vitu chungu nzima, ni faida tupu. Sasa kuna faida ambazo hazina, yani hatuna nafasi ya kuziacha. Kwa nini uache faida za itikafu? Si unatia tu nia, tia tu nia kwamba mimi niko kwenye itikafu basi, alafu endelea na mambo mengine. Haya mambo mengine ndio yatakuwa ni yale mambo ya ibada ambayo unatakiwa kuyafanya ukiwa ndani ya itikafu, sababu unapomsikiliza shekhe, unapomsikiliza ustadhi anatoa mada, unapomsikiliza kiongozi wako wa dini anatoa maelekezo, haya yote yanaingia katika masala ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi nawahusia ndugu zangu ambao wanasimamia majambo haya, wawakumbushe Waislamu. Kumbusha Waislamu, ita shekhe aje azungumze itikafu kidogo, awakumbushe Waislamu kuhusiana na habari ya itikafu. Hizi sheria tulizozitaja ndizo sheria za itikafu na tumezitaja kwa ufupi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya ambayo tunazungumza katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale ambapo tunakosea, na atupe taufik ya kuyafanyia kazi yale yote ambayo tumeyapatia. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.